Alilia ngambo yake. Gisi unaona maimage hivi, kila mtu yuko na sauver kwa sauver kwake na mvua nayo yaishi.
Mutusaidie, mai huku inaua watu na manyumba nabomoka.
Nyarumanga inapatikana juu kidogo ya Lycée Umoja na juu ya Katedrali. Sasa mvua ilianza kunyesha usiku alfajiri na mpaka saizi imeleta mahadhara huku. Nyarumanga amevunjika. Kwa wale ambao wako upande wa juu kabisa kule wako afadhali kidogo, kwa sababu kuna kuta zimetengenezwa, maji ya kuvuka sana. Lakini kwa hawa ambao wako huku chini nyuma ya Lycée, mambo yamekuwa ni mabaya sana. Maji yamevuka, yameharibu nyumba, zimeanguka, watu wamepotea, wamekosa hata mahala pa kwenda. Na kama unavyoona zoezi ambalo liko linaendelea ni kujaribu kupanua panua. Sasa wananchi wanalalamika sana na wanahitaji msaada kutoka serikalini ili kuweza kusaidia mambo yakae sawa. Na mambo yamekuwa tu ni mengi sana na yanakuwa hayapendezi vile vile. Ndio maana inahitajika msaada wa nguvu ili kuweza kusaidia wananchi wa maeneo haya. Kitu ambacho tunaweza kufanya kikubwa tu ni kushare, kusubscribe, kulike na comment pia, na inakuwa ni vizuri sana ili kuweza kupata habari zote hizi. Na ukiweza kupata habari zetu zote, tafadhali tembelea www.baraka1tv.com. Pia unaweza ukatembelea, tuko Facebook Baraka1 TV, pia tuko Instagram Baraka1 TV, na tuko pia TikTok Baraka1 TV na YouTube channel Baraka1 TV. Inakuwa ni jambo la maana sana. Msaada wenu huku unahitajika ili kuweza kuboost na kusaidia wale ambao wako wanakosa usaidizi hapa maeneo ya Nyarumanga.
So mimi naitwa jina la Moise Sale Kadeja Robert, ni mkaji wa quartier Songo avenue de la Mission. Tena niko mzaliwa wa hii maeneo ambayo unayaona hapa. Ndugu mtangazaji, tunashangaa kwa jua mvua imeanza masaa 10 za alfajiri, imenyesha kidogo ikakata kufika masaa 11 tena ikaongezeka zaidi, ina créer ma dégâts matériel, financier na perte ya ma vies humaines. Parce que piko watu mwa wanakufa hapa, ba voisin ilibeba mtu akakufa, mafranga zikapotea, nyumba zinabomoka, watu wanapoteza makwao, watu wanalumia, maana kila mtu kwa lilia ngambo yake. Gisi unaona maimage hivi, kila mtu yuko na sauver kwa sauver kwake na mvua nayo yaishi, hatujui wataishia wapi kama bina exagérer si biko hivi. Kwa sasa hii tuko na mahitaji mbili tu. Ya kwanza tunaomba serikali na mashirika ya kijamii ilete ma tracteur en fait. Ikiwa kwa déboucher hivi kwanza itoke pour que mai ipate njia ya kwenda. Ndio ombi letu la kwanza, kwanza ba déboucher kwanza tracteur zikuye kani leo kani kesho pour que isile créer nyingine dégâts kesho. Ya pili, piko watu walipoteza manyumba zilibomoka. Piko watu walipoteza mahela, piko watu walipoteza vingine wa kupoteza. Serikali ikiingilia ndani.
Mimi ni mkaaji wa hapa Nyarumanga. Mvua imenyesha sana, mafuriko huko mingi, nyumba zimeathirika, watu wametoka manyumba wanakimbia hivi, hatari iko mingi kabisa Mnyarumanga. Shie tumehitaji msaada, wapanue Nyarumanga kabisa, balete mashini.
Mutusaidie, mai huku inaua watu na manyumba nabomoka.
Hapa kwenye tuko ni ku Lycée Umoja, Lycée Umoja Uvira. Mvula ilituattaquer busiku, si njo wa sentinelle ya nchi njo tunachunga lupango. Mvula ilianza kunyesha busiku mapande ya ma 2h du matin, kaendelea ilifika ma 4h du matin, mai ya Nyarumanga mtoni kajaa, ikapiga kibambazi ya lycée, njo Ikavunja lupango yote ngambo zote, yani ilivunja partie ine.
Nilikuja mpaka huku ambako nyumba iliweza kudondokea watoto wawili, na mmoja yuko majeruhi, yuko hospitali sasa hivi, na mwingine ndio yupo ndani kule amefukiwa na kifusi, bado wako wanachimba mwili, tayari umekwisha kuonekana, ndio wanataka kwenda sasa kutoa mwili. So hii mvua imenyesha, imekuwa kubwa na imeharibu nyumba za kutosha tu, pia imeharibu mali za watu, watu wamepoteza vitu vyao na watu wameumia umia. Kwa hiyo ni hatari sana, sio janga la kawaida, ni janga kubwa na imetokea Uvira nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kivu ya Kusini. Sema kwamba ni mafuriko ya Nyarumanga na mito mbalimbali ambayo zinapatikana huku sehemu ya milima milima. Kwa hiyo hapa ni kata ya Shishi, Shishi 4 nafikiri, ndo mambo ambako yamefanyika huku. So hali sio nzuri, hali ni tete, na wananchi bado wanahitaji usaidizi kutoka kwa serikali na viongozi mbalimbali ili kuweza kuwasaidia. Asante for watching. Rajab Kiza, Kabonga.